Muje mweke kembo huku muyazuie sije, si bado mipunga tumelembeka ipo hivi.
Sasa mama,
Na wengine wenzetu huko walikokuwa ndio wameshaivisha wanaliwa. Sasa sisi wa mwishoni
itakuwaje?
Kutokana na changamoto ya mwingiliano wa wanyamapori waharibifu na wakali, hususani mnyama tembo, baina yao na binadamu, kumekuwa na njia mbalimbali za kukabiliana na tatizo hili.
Hizi mbinu mbalimbali za kudhibiti tembo ili wasiweze kuingia katika mashamba ya wananchi zinatofautiana katika ufanisi, na hii tofauti inatokana na utofauti wa mazingira. Mbinu moja inaweza ikafanya kazi katika eneo fulani, lakini ikashindwa kufanya kazi katika eneo jingine. Kwa mfano, ukichukulia mbinu ya kuzuia tembo wasiingie shambani kwa kutumia nyuki, mbinu hii itafanya kazi katika eneo ambalo kuna makundi mbalimbali ya nyuki, kwa maana ya kwamba mkiweka mizinga, ile mizinga itapata nyuki. Lakini ukienda katika eneo jingine ambayo mazingira yake hayaruhusu uwepo wa nyuki, mbinu kama hiyo haiwezi kufanya kazi.
Yaani saa hizi mpaka saa hizi ninapokuambia hivi huko wanalia tembo.
Tembo.
Juzi zimekula kwa msukuma mmoja hivi chini huko. Jana zimekula kwa nani sijui huko chini huko. Yaani mpaka saa hizi tembo zimechaga.
Kutokana na hali hii basi, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI ni kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, na ikianzia mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Iringa, ikipita katika vijiji ambavyo vipo pembezoni mwa maeneo yaliyohifadhiwa, Hifadhi ya Taifa Ruaha ikiwa ni miongoni mwao, kutoa mafunzo na kufanya tathmini ya ni njia gani sasa ambayo inaweza ikawa mwafaka ya kukabiliana na wanyama hawa waharibifu hususani tembo.
Upungufu wa njia hizi umekuja kujionyesha pale tu ambapo njia hizi zinafundishwa zaidi kwa nadharia bila vitendo. Lakini mradi huu kama nilivyokuambia, mradi huu umejikita kuhakikisha kwamba unatumia hizi mbinu na wakulima pamoja, kuhakikisha kwamba tunazifanya kwa kipindi cha miaka 2 kwa vitendo na nadharia, kwa kufuatilia kwa karibu na kuhakikisha kwamba mbinu hizi zinaeleweka kwa wakulima, zinaeleweka kwa wafugaji na kuhakikisha kwamba tunaongeza usalama wa chakula kwa wananchi na vile vile kuongeza usalama wa wananchi wenyewe na vile vile kupunguza pesa inayotumika na serikali kulipwa kama kifuta machozi na kifuta jasho.
Kwa hiyo sasa jukumu letu sisi TAWIRI tukiwa kama watafiti ni kwamba tunaangalia mbinu mbalimbali tulizonazo katika maeneo mbalimbali. Tukifika katika eneo tunafanya tathmini ya mbinu ipi ambayo itafanya kazi katika eneo lile.
Mpunga ukishaanza kuiva tu kipindi cha kufyeka, tembo hakosekani eneo lote la hii kata ya Mlenge, kwa maana ya kijiji cha Kisanga kiwa moja hapo.
Wanakula kulaje sasa? Kwa sababu haya ni majani mengi, wanamaliza kweli?
Ajabu ni kabisa, tembo ndo nasema saa nyingine wana akili kama binadamu. Wanachokula ni grains, kwa maana ya nafaka, mbegu tu.
Tutafanya hizi mbinu kwa kushirikiana na wao wananchi. Kwa hiyo wataona wenyewe kwa macho yao kabisa kwa kushiriki kuona kwamba mbinu gani katika eneo lao inafanya kazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.